Tazama KTN Leo na Mashirima Kapombe.
Hujambo mtazamaji na karibu kwa taarifa za KTN Leo, ikiwa ni siku ambayo tumekuandalia taarifa kuhusiana na changamoto za elimu katika kaunti ya Wajir kutokana na vita vya kikoo ambavyo hutokea mara kwa mara. Ni taarifa iliyoandaliwa na Mohamed Mahmud, lakini kwanza tupate vidokezo.
Ndugu, alafu mtoto yako akuja ape mtoto yangu mimba, huyo wanaua.
Wazee wa Kibukusu watishia kumuua mtoto wa siku 3 kwa kigezo cha itikadi.
We are the elders of Migori are therefore here today to profoundly apologize to you.
Na tafadhali okoa Jaluo, okoa Mkuria, okoa Maragoli.
Rais akubali msamaha wa wenyeji wa Migori na kuamrisha kuachiliwa huru kwa vijana waliotiwa nguvuni. Leo kwenye makala kuhusu Westgate tunayaangazia makundi ya kigaidi na wafadhili wake humu nchini. Na michezoni, Kenya yashuka zaidi kwenye jedwali la FIFA. Karibu kwa taarifa zetu. Tunaanza katika kaunti ya Bungoma ambapo mtoto wa siku 3 amenusurika kifo kutoka kwa wazee wa Kibukusu baada ya mamake kupata usaidizi kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Kimilili. Wazee wa Kibukusu walitaka kumuua mtoto huyo kulingana na kile wanachosema ni hatua ya kitamaduni pale mtoto anapozaliwa baada ya uhusiano wa kimapenzi kati ya watu wa familia moja. Robert Wanyonyi ana taarifa hiyo.
Mzazi ndiye amekosa, eh? Unaona hapo?
Sasa waue kijana.
Ni malumbano baina ya wazee wa kijiji cha Maeni, kaunti ya Bungoma. Malumbano ambayo yamekosesha amani wenyeji. Kinaya ni kwamba wanazozania kuzaliwa kwa mtoto huyu.
Waue mtoto. Maneno yakwishe. Zamani walikuwa wanafanya namna hiyo. Kama mimi ni na wewe. Ndugu. Alafu mtoto yako akuja ape mtoto yangu mimba. Huyo wanaua. Huyo waruswa.
Kisa na maana ni madai kuwa wazazi wa mtoto huyu wa siku 3 tu ni wa familia moja. Anasemekana kuzaliwa baada ya uhusiano wa kimapenzi baina ya msichana na kijana anayedaiwa kuwa mjombake, jambo ambalo linakiuka desturi za Kibukusu. Ilimlazimu mamake mtoto kutoroka ili kumnusuru mwanae. Alitafuta usaidizi katika afisi za mkuu wa wilaya ya Kimilili.
Tuone njia ya kulea huyu mtoto mdogo, tusiingie kwa hiyo mambo ya kimila na kadhalika, na kiumbe iko na ni hai.
Asiwawe. Mwenye atafanya kitu kama hiyo atakuwa amekosea Mwenyezi Mungu.
Tulipowasili katika kijiji hicho, tulimpata mama mtoto amekalishwa sokoni baada ya kuzuiliwa kuingia nyumbani kwao.
Ni kuwasamea na kufanya sadaka ile iko na wanaleta maombi kuwaombea na kuwasamea, na mambo hiyo inakwisha, Kristo anamaliza.
Wenyeji walitufichulia kile kilichokuwa kimepangwa kwa siri kubwa mno.
Watasema mtoto anakufa malaria. Kweli kusema kupima, watapima malaria, lakini kitu yenye wanapatia wanataka atoke kwa inji hiyo. Sasa inji hiyo ya Wabukusu waachana. Saa hii maneno yenye yuko, serikali iende ikae na mtoto. Usikubali, usikubali, usikubali. Serikali iende ikae na mtoto. Hiyo maisha hiyo ndio tutafanya. Mtoto huyo atasoma pale Amerika. Lakini maneno mengine hata kutanganya nyinyi hata. Hata mtu yenye anasema ati mimi nitakaa naye wapi? Wataua hii mtoto.
Afisa mmoja wa polisi wa utawala aliahidi kumchukua mtoto huyo na mamake na kuwapa ulinzi.
Sasa mama yake alikuwa na wasiwasi, lakini kwa sasa nadhani ako sawa, sababu mtoto anaenda kulelewa. Tumekubali mtoto anaenda nyumbani. Sidhani kama sasa kuna wasiwasi, mama yake hana wasiwasi sasa.
Hata hivyo, wazee wa kijiji hiki wameapa kufanya kila wawezalo kuyakatisha maisha ya malaika huyu ambaye mamake amempa jina KTN kutokana na juhudi zetu za kuokoa maisha yake.
Nimeambiwa nilete mtoto wangu.
Ni mzozo ambao umeanika tena shinikizo iwapo baadhi ya mila na itikadi zinapaswa kuzingatiwa au kuzikwa katika kaburi la sahau kutokana na mabadiliko ya wakati. Ni kiumbe dhaifu kisicho na makosa ambacho kimefika duniani.
Na licha ya kukataliwa na wazee ambao wanadai kwamba wao wanaendeleza itikadi, mila, desturi na vilevile maadili katika jamii, tujiulize hivi: kati ya mama, baba na mtoto huyu ni yupi wa kulaumiwa? Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Kwa kweli huyo mtoto si wa kulaumiwa. Kwingineko, wakazi wa mtaa wa Kihoto mjini Naivasha wanamtafuta mwanamke mmoja aliyewatelekeza wanawe pacha. Inadaiwa mama huyo aliwaacha watoto hao na mchuuzi sokoni na kumlazimu mchuuzi huyo kuwapeleka katika kituo cha polisi baada ya mwanamke huyo kukosa kurudi kuwachukua.
Tabitha Ngendo alijipata mlezi wa pacha hawa waliodaiwa kutelekezwa na mama yao eneo la Kihoto mjini Naivasha.
Mtoto alikuwa analia, kaniuliza sinikuje nikae chini wanyonye. Akakuja, hata hakungojea nimfungulie, akafungua. Sasa akakaa chini, akaweka haka kadogo chini, haka kamoja, alafu akafungua huyu mwingine, alafu akaenda.
Na hata juhudi za kumtafuta mama huyo anayedaiwa kuwa mfanyikazi katika shamba la maua ili awachukue wanawe wavulana hazikuzaa matunda.
Akaenda. Hata mimi nilishindwa kama ni jini juu nilifungua mlango nitoke niangalie upande mwenye alienda, hata sikuona alienda wapi.
Akiwa na watoto hawa wachanga mkononi, Tabitha alifululiza hadi katika kituo cha polisi cha Naivasha kutafuta usaidizi.
Ukakubali namna gani uajiri watoto wawili?
Ni tukio lilovutia maoni ya wakazi wa eneo la Kihoto wakiwemo viongozi wa eneo hilo.
Huyu mama pahali ako, matiti hayo yake ya ume ya wake moto mpaka aje atafute hawa watoto awanyonyeshe kama vile aliwazaa.
Wakazi wa hapo wanalalamikia ongezeko la visa vya watoto kutelekezwa na wazazi wao, kando na madai ya ongezeko la makao ya watoto yaliyo katika hali duni na hivyo basi kusababisha mahangaiko ya watoto wanaopelekwa katika vituo hivyo.
Na ameenda kuchukua hiyo mimba, amebeba, amezaa na kutupa. Honestly, kama wamama tunaelekea wapi?
Nawatabiria baraka, ushindi na kukua.
Polisi wanamtafuta mama huyo ili awachukiwe wanawe. Agnes Penda, KTN Leo.
Tukiachana na hayo, elimu ni mojawapo ya haki ambazo kila mwanafunzi hana budi kupata, lakini kufuatia vita vya mara kwa mara katika kaunti ya Wajir, wanafunzi wengi wameathirika pakubwa. Licha ya vita hivyo kuwa vya kikoo, majengo ya shule hayajasazwa huku baadhi ya madarasa yakiachwa magofu. Katika ziara ya KTN eneo hilo, mwanahabari wetu Mohamed Mahmud anaangazia changamoto za elimu katika shule iliyo na walimu watatu peke yake wanaowajibika kuwafunza wanafunzi kutoka chekechea hadi darasa la 8.
Asubuhi na mapema, sauti za ndege za kuvutia zinatukaribisha katika kaunti ya Wajir. Sauti zinazoashiria kurejea kwa amani katika mandhari haya ya kupendeza. Utulivu ulioko katika shule hii ya Butehelu ukidhihirisha ukosefu wa wanafunzi. Tumbuu milangoni ikiwa ishara tosha kuwa wote wametoroka wakihofia kuuliwa.
This school is closed since May due to insecurity. I'm wondering why the national government is abdicating its role. Security is a national mandate.
Lakini wale wanaotoka jamii zisizozozana wamesalia hapa, walimu wakiwa watatu pekee kwa zaidi ya wanafunzi 300.
Wakati wa vita tuna shida nyingi kwa sababu kwanza hatuelewi lugha ya hapa. Tunatukia asubuhi kila mtu ametoroka, tumeachwa. Hakuna barabara, hakuna vile tunaweza kutoroka, hakuna gari.
Licha ya kuwafumbua macho wanafunzi kwa kuwapa elimu kuhusu makabila mbalimbali barani Afrika, ukabila hapa umeathiri pakubwa elimu.
Tuko wachache sana, walimu watatu kuanzia chekechea mpaka darasa la 8. Kwa hivyo tuko na mzigo mkubwa sana kama walimu, na haswa kufunza inatupatia mzigo mkubwa sana.
Kama wasemavyo, elimu ni mwanga unaoongoza kila shani, lakini eneo hili la Butehelu limesalia katika giza totoro, uchache wa walimu na maafisa wa usalama ukididimiza ari ya kujiendeleza masomoni. Licha ya mradi wa kuwapa kawi kupitia miale ya jua kuwasaidia hasa nyakati za usiku, hakuna mwanafunzi hata mmoja anayehudhuria masomo, wengi wao wakisukuma gurudumu la maisha katika mazingira yanayogubikwa na ukosefu wa usalama.
You can have a view of what it is like.
Mahangaiko ambayo yamemvutia mbunge wa eneo hili Ibrahim Sanei kuzuru kambi za wakimbizi.
Lishe na malazi hapa yakiwa duni, na cha muhimu kupatikana kwa amani eneo hili.
Here in Butehelu, there is no one single security officer, administration police officer, general duty police officer. My request is to the Inspector General to ensure that there is immediate posting of security officers.
Japo mabweni na madarasa yapo, msemo wa elimu ni bahari, hauna ukuta wala dari unajidhihirisha. Baadhi wakitumai watapata fursa ya kufikia upeo wa elimu. Huku baadhi ya viongozi wakiamini kwamba vita vya mara kwa mara katika eneo hili ni mwiba wa kujidunga, shule hii imesalia mahame kufuatia wanafunzi sawia na wakaazi kutorokea maisha yao hadi pale vikosi vya usalama vitakavyorejea hapa kudumisha amani. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika shule ya msingi ya Butehelu, kaunti ya Wajir.
Shambulizi la Westgate lilifufua kunradhi vidonda na vumbuzi fiche ambazo taasisi za ujasusi nchini na Wakenya wote kwa jumla hawakuwa wametilia maanani, labda kwa kutojua ukweli haswa ulipo hadi tukio hilo lilizitoa roho 67 za Wakenya kwa mpigo. Lofty Matambo alizungumza na baadhi ya vijana wanaodaiwa kuwa wanachama wa kundi la Muslim Youth Center kutoka mtaa wa Majengo hapa jijini Nairobi, linalodaiwa kushirikiana na Al-Shabaab kutekeleza mashambulizi humu nchini.
Baadhi ya vijana hao wakiaminika kutoka mtaa wa Majengo na Pumwani jijini Nairobi kwenye kundi maarufu liitwalo MYC, yani Muslim Youth Center, lililobuniwa mwaka 2008. Kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2011, kundi hilo lilianzishwa na Sheikh Ahmed Imam Ali, mhandisi kutoka Chuo Kikuu cha Teknolojia ya Jomo Kenyatta, pamoja na wenzake ili kuendeleza itikadi kali za kidini miongoni mwa vijana.
Hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu mimi nikiswali swala tano kwa siku, wacha nikwambie, their definition of extremism ni mtu ambaye anaswali swala tano kwa siku, si mtu yoyote, kijana.
Ripoti hiyo ilimtaja Isa Muigai aliyekuwa mwanahabari kuwa mmoja wa wana MYC wanaoendeleza shughuli za Al-Shabaab humu nchini.
I had a decent job. I lost my job because of a false report. Kuna mtu alikuwa branded kama Al-Shabaab, baada ya muda kidogo kutokea kwa TV nini, ripoti hizo hawako. Vijana kama 8, 9 hivi wamepotea, walishikwa wakapotea.
Ni ripoti iliyofichua zaidi kwamba MYC ndilo kundi kubwa zaidi kutoka nje ya Somalia linalosaidiana na Al-Shabaab kutekeleza maovu, ikiwemo kuwapeleka vijana nchini Somalia kupigana vita vinavyotajwa kuwa vya jihad. Inadaiwa pia kwamba wafuasi wa kundi hilo wamejikita katika maeneo ya Eldoret, Mombasa na Garissa. Sheikh Aboud Rogo aliyeuawa mwaka 2012 na Abubakar Sharif Ahmed ama Makaburi aliyeuawa mwaka huu wametuhumiwa kuwa wafadhili sugu wa MYC humu nchini. Mwingine aliyetajwa kuwa katibu mkuu mtendaji wa MYC ni Mohamed Abdi almaarufu Abdi Fruits, ambaye tulikutana naye mtaani Majengo akiuza matunda na sharubati.
Nimepigwa picha, sijui nilipigiwa wapi, imeandikwa sisi ndio mafinancier. Sasa mi just wonder, mi hata sijui, yani sijui ta finance aje. Mi mwenyewe kukula yenyewe saa zingine ni matatizo. Ta finance group ka Al-Shabaab, a glass cost 30 shillings, sijui na finance Al-Shabaab vipi?
Abdul Karim, kiongozi wa msikiti Riadha, pia anasimulia masaibu yake.
Na mnasikia watoto wengi wetu wanapigwa marisasi, na kama vile mnasikia wengine wananuliwa wanaenda Somalia, inakuwa mambo ya Al-Shabaab. Sio ati kwa sababu ya kitu chochote, ni kukosa ajira.
Masimulizi ya baadhi ya vijana tuliowahoji. Baadhi ya miradi inayotuhumiwa kuzifadhili shughuli za Al-Shabaab ni msikiti wa Riadha, hospitali pamoja na shule ya chekechea ya Riadha inayodaiwa kutoa mafunzo ya kigaidi.
Ili ilibaki ni hiyo nasari.
Vijana wakakutana tena wakaamua nasari watoto hata hawaji kwa sababu imekuwa branded na nini na MYC, ikakuwa itwe Al-Hijra. Na Al-Hijra si group ya vijana, Al-Hijra ni nasari.
Tukaambiwa hiyo nursery pia ina finance Al-Shabaab. Small kids kama hawa watoto wa miaka 4 sijui ati hiyo ndio kama flag. Sio wenyewe tulikuwa tukitafuta funds.
Huku kundi la MYC ama Al-Hijra likinasibishwa na msikiti wa riadha Pumwani uliojengwa mwaka 1935, bado mbinu ya kukabiliana na washukiwa imekuwa changamoto kwa serikali.
Sema ni Al-Shabaab. Should you be eliminated? No. Nafikiri serikali ni wavivu, hawataki kuinvestigate.
Kuna wengi wamerudi, hata saizi wanaosha magari, mnaweza hata kuona kwenye parking ya msikiti tumewawachia malipo, tunawawachia wao kusudi wasifanye uovu.
Waliopanga na kutekeleza mauaji ya Westgate wanaaminika kuwa vijana wenye umri wa kati ya miaka 19 na 24, na iwapo watakuwa wametoka humu nchini, basi itazua hali ya sintofahamu zaidi kuhusu mustakabali wa vijana wetu. Lofty Matambo, KTN Leo.
Baada ya taarifa yake Lofty Matambo, umefika wakati wetu wa kujifunza Kiswahili katika kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno tendesa. Tendesa ina maana sawa na pita mpaka ama zidi mno. Mfano kwenye sentensi, Amina anavyopenda siasa, kweli ametendesa.
Unatazama KTN Leo.
Karibu tena. Kilio cha viongozi na wakazi kutoka kaunti ya Migori kilijibiwa hii leo walipopata fursa ya kumwomba Rais Uhuru Kenyatta msamaha kutokana na rabsha iliyotokea Jumatatu wiki jana. Rais Uhuru Kenyatta amesema amewasamehe na kutoa agizo la kuachiliwa kwa vijana sita waliokamatwa kutokana na tukio hilo. Francis Mtalaki ana taarifa hiyo kwa kina.
Niliomba walinda usalama tuachane na wananchi.
Wanasema kombo ya mdomo hunyoroshwa kwa mdomo, na pengine vurumai iliyotokea katika kaunti ya Migori wiki jana ililazimu viongozi kutoka kaunti hiyo kuchukua mzigo wa kuomba msamaha Rais Uhuru Kenyatta, ombi ambalo lilitimia walipoalikwa katika ikulu ya rais hii leo.
We are the elders of Migori are therefore here today to profoundly apologize to you with the utmost humility on behalf of the people of Migori County.
Rais Uhuru Kenyatta alidokeza kuwa hakuwa na kinyongo na wenyeji wa kaunti ya Migori.
Politics of hate and division, hooliganism and intolerance do not belong to the Kenya of the 21st century.
Mimi sina la kusamehe kwa sababu mimi najua na tuliona kutoka tuanze safari yetu ya kwamba wananchi wa Migori hawakuwa na shida.
Rais pia aliamrisha kuachiliwa huru kwa vijana sita ambao walikamatwa kutokana na vurumai iliyozuka wakati Rais Uhuru Kenyatta alipozuru kaunti ya Migori kuzindua mpango wa kutoa neti milioni 3 ili kukabiliana na kero la ugonjwa wa malaria.
Your Excellency, you are welcome to Migori County, and tafadhali okoa Jaluo, okoa Mkuria, okoa Maragoli and all the people of Migori County.
You are the president of this great republic, and nobody should think about hindering your movement towards any part of this great republic.
Rais Uhuru Kenyatta anashikilia msimamo kuwa kilichompeleka kaunti ya Migori ilikuwa ni kuendeleza miradi ya maendeleo na wala si katika mazingira ya kisiasa. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Karibu tuingie uwanjani. Usalama utapewa kipaumbele wakati wa makala ya mwaka huu ya mashindano ya raga ya Safaricom Safari Sevens katika uga wa Kasarani. Mashindano hayo yanafanyika mwaka mmoja baada ya shambulizi la kigaidi la Westgate.
Mashindano ya kila mwaka ya raga wachezaji saba kila upande maarufu Safaricom Safari Sevens yatarejea katika uwanja wa Kasarani kwa mwaka wa pili mfululizo. Waandalizi wa mashindano hayo wanakiri kuwa usalama utapewa kipaumbele.
Security has been on top of our planning because this is not something that we can take for granted. Rugby general, as you know, world over, they're very friendly people. That probably is the last thing on their minds. But yes, in terms of our preparedness as a country, we cannot re-emphasize what the government has said that they can check, they're checking everyone at the border entries.
Makala ya mwaka huu ya mashindano ya raga wachezaji saba kila upande maarufu Safaricom Safari Sevens yatafanyika mwaka mmoja baada ya shambulizi la kigaidi la Westgate. Hata hivyo, timu za kutoka mataifa ya kigeni zimesajili kushiriki. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Klabu ya soka ya KCB wikendi hii kwenye mechi dhidi ya AFC Leopards itakosa huduma za mabeki Bethwell Warambo na Mark Odhiambo. Mwanahabari Victor Ugale na taarifa zaidi.
Kocha Richard Shedu akiendelea na mafunzo yake katika uwanja wa Ruaraka. Klabu ya KCB inakodolea kushushwa kwa daraja mwishoni mwa msimu huu, na kocha Shedu ananuia kuikomboa KCB kutoka kwa jinamizi hilo.
Most of the time wao huwa wanachukua wachezaji wazuri sana, then in between sekati ya leg wanakosa wachezaji. So mimi I believe I'm ambitious. Sinaona siwezi kubali because kitambo right now kunazo pesa ambao weza retain wachezaji wako.
Kila game ni kama tu finali juu hatujatoka kwa noma bado, mpaka tutang'aa tu mpaka dakika ya mwisho.
Kwa sasa timu ya KCB ipo katika nafasi ya 14 kwenye jedwali la ligi kuu nchini KPL ikiwa na alama 22, na siku ya Jumamosi timu hii itachuana na timu ya AFC Leopards. Linalomtia tumbo joto kocha Shedu ni kadi za njano mabeki Bethel Rambo na Mark Odhiambo walipata. Wawili hao ambao wamekuwa nguzo muhimu kwenye timu hiyo hawatashiriki mechi dhidi ya AFC Leopards siku ya Jumamosi. Kati ya mechi tano KCB imelazwa bao moja peke yake huku ikiandikisha ushindi dhidi ya City Stars, KRA na Ulinzi Stars wikendi iliyopita.
Position ya FC Leopards si nzuri at this particular moment and time, and then going to the last game walishindwa again. Sinaona, so watakuja, we know they are going to come, watajaribu kujaribu kuleta everything ku make sure wanapata hizo game.
Kwenye mechi ya mkondo wa kwanza mwezi Februari, KCB ilitoka sare ya bao moja na timu ya AFC Leopards. Victor Ogale, KTN Michezo.
Mtazamaji, hatimaye tumefika mwisho wa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.